Iko vizuri bro.
Kwema kabisa.
Kabisa, kabisa bwana.
Naona ulikuwa unaenjoy wakati unachambua fight zinavyoendelea.
Ya, kabisa. Nimeenjoy sana, nimeangalia boot kale, tumeona leo tumeona Amadi Furahisha akazidi kutufurahisha. Tumeona Hassan Mwakinyo, tumeona kina Hassan Ndonga ametuonyesha boxing nzuri leo. Yeah.
Hivi pambano lako bora usiku huu wa leo?
Pambano langu bora leo la Amadi Furahisha na Enoch Phil, pia Hassan Ndonga na Boika. Yeah, hiyo ndio pambano langu bora kwa siku ya leo. Yes.
Wewe ni mtu wa karibu na sana, kuna wakati mnapata sparring ya kucheza naye na pia kwenye peji zako unamtakiaga heri kwenye fight yake.
Yeah.
Ulitarajia hiki ulichokiona leo?
Kwa hiki kwa sababu knockout siku zote huwezi kutarajia, lakini tumeona kafanya vizuri, kapata knockout raundi ya pili na hii si ndio? Ya raundi ya pili. Ya vizuri vizuri, tumeona tumejifunza na sisi maboksa wadogo kwamba kama alichokisema pale kwamba tunatoa funzo kwa maboksa kwamba mnabidi mtunze nguvu, kwamba knockout haiji tu, inatafutwa. Kwa hiyo ya tumeipata somo lake, kwa hiyo tutaifanyia kazi na sisi.
Ulitegemea kidogo pambano lisogee sogee kwenye raundi ya 8 hivi?
Ya kwa sababu opponent wake niko sijamfuatilia sana, kwa hiyo nitegemea kwamba game itafika fika kidogo mbele mbele, lakini so bahati nzuri ya imetokea knockout raundi ya pili. Yes.
King wa pambano la leo lote hatukuiona KO, isipokuwa KO tumeona kwenye main card.
Yeah. Yes.
Hii ina maana gani?
Yeah. Hii ina maana ukubwa, na bondia mwenyewe alocheza main fight na renki yake na uwazifa wake ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo naamini yeye amejiandaa vizuri na ameweza kupata matokeo yale pale. Kwa hiyo na sisi tutajiandaa pia, na sikiwa na game tutakuwa kama vile. Yes.
King, watu wanaona kimya sana. Tokea umerudi kutoka Riyadh kimya sana.
Kabisa mwakani tunarudi tena kwa moto sio kifua, yani moto wa gesi. Inshallah, yani tunakuja vizuri zaidi mwakani inshallah, Mungu akipenda. Mimi naamini mashabiki zangu wakae mkao wa kula, tunakuniombea kila laheri kama kawaida. Kazi kazi bila kuchoka.
Tunarudi international fight au ama local fight?
Sasa hivi mwakani tutarudi international fight kwanza, tutacheza, alafu then tutarudi tena nyumbani kama kawaida, kwa sababu nyumbani lazima ucheze. Huwezi ukacheza nje tu nyumbani kwenu, lazima utengeneze fan base nyumbani kwanza. Alafu ukitoka ndo unaonekana mzuri zaidi. Yes.
Umeshuhudia hizi ngumi, lakini pia wewe ulikuwa Riyadh kwenye mashindano ya ngumi ya kidunia.
Yeah. Yeah.
Umejifunza nini na umekiona kitu gani ambacho angalau tunafanana nacho na wenzetu kwenye uandaaji na ufuatiliaji wa fight zao?
Kwa kusema kweli bwana, mimi nisiwe mnafiki, yani kwamba at least kidogo kwenye upande wa production, si ndio hivyo? Production ndio masuala ya kamera kamera nini, kidogo najitahidi Azam TV, lakini kwenye upande maandalizi ndio hivyo tunasogea, kwa sababu hata mazingira yetu wenyewe bado nini na kitu kingine ndio hivyo, si unajua, lakini tunaposogea hivyo mdogo mdogo tutakuwa. Yes.
Ndoto zako zimetimia na ama nini kimeongezeka baada ya kurudi kutoka Riyadh?
Da, kutoka Riyadh pamenifundisha vitu vingi, vimenifundisha kwamba maisha yale ya bondia anahitaji yaishi, principles zake, respect na vitu vingine vingi, kwa sababu mimi sienda kushiriki mashindano tu, mimi naenda kujifunza vitu kibao. Kwa hiyo mimi naamini bado nina vitu kutoka kule Riyadh, Saudi, inshallah nitavifanyia kazi na inshallah nakupasiri mwakani naweza nikarudi tena katika yale mashindano.
Okay.
Yeah, lakini sio katika uzito ule tena. Nitapanda kidogo weight. Yes.
Neno lako kwa mashabiki wa Juma Choki wanasubiri kwa hamu kubwa.
Yeah. Watajie vitu vizuri, watajie vitu vizuri kwa sababu mimi na train kila siku na sichagui opponent. Ushaona, ndo kawaida yangu. Mimi ni mtu wa kazi bro, si unajua, kwa sababu mwenyewe unaweza unaniona. Lakini kikubwa la sasa hivi ni naomba kama kweli mapromota wa Tanzania wapo tayari na kuniona ulingoni, basi at least kidogo wanaandalia event hata ya ubingwa, kwa sababu mpaka sasa hivi nilipofika bado sijawahi kupigania ubingwa bro. Kwa sababu unajua kwa kiupande fulani, afu na mimi siwezi nikaenda kuzifuata process za mkanda, bado sijafikia rank hiyo. Lakini kama promoter atakufanya kazi na mimi fresh, lakini anaendelea hata ubingwa, anaweza kucheza hata raundi 12, raundi 10. Najisikia vibaya, sio kama najisikia vibaya kwa sababu najisikia sometimes nacheza raundi 8 hivi, afu sasa hivi nishakuwa mkubwa, inabidi nipate experience kubwa sana kucheza raundi 10, 12 huko ndio nilipofikia sasa hivi, kama wenzangu akina Hassan Mwakinyo na wengine kibao.
Okay.
Yeah.
Shukrani Choki.
Asante sana bro.
Ngoja nipige picha.